Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva, ni mkuu wa wilaya ya Ludewa iliyopo mkoa wa Njombe. Wilaya ya Ludewa inahudumia jumla ya tarafa 5, kata 26, vijiji 77 na vitongoji 352. Wilaya Ludewa tumefanikiwa kufanya ziara ya sekta ya maji kwa ajili ya kukagua ufanisi na utendaji wa sekta ya maji wilayani Ludewa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji bora, safi, salama na yenye kutosheleza. Tumekagua jumla ya miradi 7 yenye gharama ya bilioni 13 milioni 866 laki 290 252.86. Ziara hii ilifanyika kwa umoja wa kuunganisha ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, kamati ya usalama ya wilaya Ludewa sambamba na wataalam na viongozi mbalimbali. Lengo ni kukagua miradi hiyo ya maji. Tumeweza kuikagua na kuhakikisha kwamba wilaya ya Ludewa inapata huduma ya maji bora, safi, salama na
Na mimi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, na sisi sote ni mashahidi. Tumetoka Ludewa ambapo kuna mradi mkubwa takriban bilioni 7, lakini leo tuko hapa Iwela ambao pia tunaona kuna ujenzi wa mradi wa maji ambao umekamilika. Lakini sisi kama halmashauri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, commitment yetu ni kuendelea kushirikiana na RUWASA kuhakikisha kwamba maeneo yote yenye vyanzo vya maji yanatunzwa ipasavyo, lakini pia na kusimamia sheria zetu ndogo. Hapa tunaye mtendaji wa kata, tunaye mtendaji wa kijiji, lakini pia tunaye mheshimiwa diwani. Kwa sababu sisi wananchi tuna uhitaji wa kutumia haya maji, ni vyema tuhakikishe kwamba tunakuwa ni walinzi wa kwanza kwenye vyanzo vya maji. Na pale ambapo tutagundua kwamba kuna wananchi wana haribu vyanzo vya maji, hatutasita kuchukua hatua, kwa sababu tunaamini kwamba maji yanatumika kwa jamii kubwa. Lakini pia tushukuru RUWASA kwa namna ambavyo imetoa vipaumbele kwenye taasisi zetu. Tunaona hapa tulipo kuna kituo cha kuchotea maji, lakini pale shuleni pia kuna kituo. Kwa hiyo inarahisishia watumishi wetu ambao wako katika hizo taasisi kuweza kufanya kazi katika mazingira mazuri, lakini pia wananchi ambao wanafika kuhudumiwa, kwa mfano zahanati, pia wanahudumiwa na wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo ni ahadi tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tutasimamia swala la mazingira pamoja na vyanzo vya maji ili miradi ambayo fedha ambazo zimeletwa Mheshimiwa Rais ziweze kuleta tija na zionekane katika uhalisia kwa wananchi ambao wanatumikia. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nashukuru sana Dr. Samia hoye! Hoye! Jamani, tumekuja hapa kabla hatujaanza rasmi uwasilishwaji wa taarifa. Ningependa mfahamu kwamba tupo kwenye ziara ya kimkakati ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maji wilayani Ludewa. Tumezunguka na waandishi wa habari katika miradi mbalimbali, lakini wamepokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maji wilayani Ludewa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata maji safi, salama na yenye kutosheleza kwa wanaludewa. Tutamsikia Mheshimiwa Diwani, tutapata nafasi ya kumsikia mwenye kijiji chake, lakini tutasikia kutoka kwa wahusika wakuu wa idara ya maji kwa ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Ningependa sana sasa mwakilishi wetu kutoka mkoani tumezunguka naye sasa, ningependa aseme neno rasmi kutoka mkoani juu ya hali ya wilaya ya Ludewa kwenye sekta ya maji. Tunahitaji commitment ya mkoani juu ya utekelezaji wa miradi, juu ya usimamizi wa miradi. Tunachozingatia sisi ni ubora wa miradi, lakini tunachotaka kuonyesha zaidi ni kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyoona na kama mnavyofahamu, jiografia ya wilaya yetu ni kubwa, wilaya yetu ni kubwa, lakini Mheshimiwa Rais ameweza kufika katika maeneo husika kuweza kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora ya maji. Na hata hapa tulipo tutapata maelezo ya wataalam, zoezi linaloendelea, hatua zilizofikiwa na commitment zaidi kuhusiana na mradi huu. Nyuma yetu tunaona ni gari hili la kuchimba visima. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alinunua magari ya kuchimba visima nchi nzima. Kila mkoa lina gari la kuchimba visima. Gari hili lipo hapa wilaya ya Ludewa, linachukua hatua za kuchimba visima katika maeneo husika, rescue mission maalum. Sasa kabla ya kutoka hapa wilayani, mimi kama mkuu wa wilaya ninaelekeza RUWASA wilaya ya Ludewa, RUWASA mkoa, tunaomba sana visima vichimbwe vya kutosha. Tunaomba sana visima vichimbwe vya kutosha ili tuweze kuona tija ya gari hili kuja wilayani kwetu, liondoke na ripoti iliyo bora ya kwamba kweli wamekuja kuleta mabadiliko, kweli wamekuja kufanya kazi inayoonekana na inayogusa maisha ya Mtanzania. Tupate taarifa kutoka kwa ndugu zetu wa RUWASA, alafu tutawasikia viongozi wetu. Karibu sana DM, utuambie RUWASA inafanyaje hapa, tupo wapi, gari hili linahusikaje, nini kinaendelea, alafu tuweze kuwasikiza viongozi wetu kutoka mkoani, uwakilishi wa RUWASA mkoa, useme sasa jumla ya jumla masuala yote ya maji ya wilaya Ludewa, nyinyi kama viongozi wetu wa mkoani. Na mwisho kabisa tutasikiliza sasa viongozi wetu wa hapa waseme ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, ili tuweze kupona zaidi na zaidi na tuweze kupata huduma iliyo bora.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa majina naitwa Mhandisi Jeremia George Madu, meneja wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA wilaya ya Ludewa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana katika kijiji hiki cha Igaru. Hapa tupo tunaendelea na zoezi la uchimbaji wa kisima kirefu ambacho tunategemea tutachimba kisima chenye urefu wa mita 130 kwenda chini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu wa uchimbaji wa visima ni kijiji cha Kiogo ni miongoni mwa sehemu ya mradi wa dharura ambao tunatekeleza yani Ludewa, tukiwa na lengo la kutatua changamoto ya upatikanaji maji katika maeneo ambayo yalikuwa na changamoto zaidi. Kwa awamu hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, tunachimba visima vinne katika maeneo tofauti. Eneo moja wapo ni kijiji hiki cha Igaru, lakini sambamba na hapo tumeshachimba kisima kimoja katika kijiji cha Kiogo, tumechimba na tumepata maji ya kutosha. Tukimaliza hapa kijiji cha Igaru, tutaenda kitongoji cha Sagaru katika kijiji cha Nsungu, tutachimba kisima kingine cha tatu, na kisima cha mwisho cha nne tutakwenda kuchimba katika kitongoji cha Kisaura. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi wa mradi huu ni kama nilivyotangulia kuzungumza, ni ujenzi wa mradi wa dharura, hasa kwenye maeneo ambayo tumeona wananchi wameendelea kupata changamoto, lakini shida ilikuwa ni upatikanaji wa vyanzo vya uhakika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu wa maji wa Igaru, eneo hili la kijiji cha Igaru, tumeshajenga miundombinu ya maji, matenki tumeshayajenga na vituo vya kuchotea maji 6 tumeshavijenga maeneo mbalimbali, lakini changamoto ambayo tumekutana nayo ni uwezo wa chanzo cha mwanzoni ambacho tulitegemea kingeweza kufikisha maji hapa katika kijiji cha Igaru. Na tulitegemea chanzo cha mradi wa maji wa Lifuamanda kwamba maji yake yangefika Igaru, lakini baada ya kufanya tathmini maji yatakayofika hayawezi kutosheleza mahitaji. Ndio tukaja na wazo la kuchimba kisima kingine, ikiwa ni maana ya kupata chanzo kingine cha dharura ili tuweze kutatua hii changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sasa tumeshachimba umbali wa mita 21 ambayo ndio tumeshachimba na gari linaendelea, na mpaka hatua hii tumefika mita 21 hatujaweza kupata maji ya kutosheleza. Bado tuko kwenye mwamba mgumu na zoezi la uchimbaji linaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ridhaa yako mkuu, nitaomba mtaalamu wa uchimbaji aweze kunisaidia kwa maeneo machache ambayo yatakuwa ni kitaalamu zaidi ambayo sijaweza kuyagusia. Taomba nikukaribishe technician Ndembo.
Mtaalam, karibu, jitambulishe majina yako, utaalamu wako, seme kazi inaendelea hapa na ni lini kisima chetu kinaweza kuhudumia wananchi.
Naitwa Kasika Ndembo. Naitwa Kasika Ndembo kutoka RUWASA DDCA. Ni mtaalamu wa uchimbaji kisima. Hapa tumewasili jana, tukaanza kazi yetu jana na leo tunaendelea. Lakini kikubwa cha hapa sasa hivi changamoto tuliokuwa nayo kutokana na information tunayoichimba hapo chini, kisima tulichimba mita 22, lakini baada ya muda kisima kimerudi, kimecollapse, kimekuwa mita 16. Na kikubwa kinachosumbua hapa ni mchanga, kwa sababu Formation tunayotumia sasa hivi ambayo inatoka hapa ni mchanga ambao unaotoka kwenye hilo ziwa. Kwa hiyo nadhani kusema kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba nitakadiria kwamba siku ngapi kwamba tutachimba hiyo kazi tutamaliza, kidogo panakuwa pana ukakasi. Isipokuwa changamoto kubwa mpaka sasa hivi iliyokuwepo hapa, inabidi tupate kitu kinaitwa bentonite material kwa ajili ya kuchanganya kwenye lile shimo kule. Nadhani tutaenda tutaonyesha unapochimba ile bentonite inasaidia kutoa ule uchafu ndani ya kisima na kuleta nje. Lakini sasa hiyo dawa tulikuja nayo mifuko kama minne hivi, kwa bahati mbaya tumeitumia na hapa tulipo imetuishia. Kwa hiyo kiutaalamu inabidi tupate hivyo mifuko hiyo mingine ili kazi iendelee. Lakini kama itakuwa hakuna tatizo lolote lile, nadhani ndani ya siku 4 siku 5 kazi inakuwa iko vizuri tu.
Nashukuru sana meneja wa RUWASA wilaya, Bentonite tunaweza kuipata lini ili tuweze kuendelea na kazi?
Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tulikuwa tuko maeneo ambayo mtandao haupatikani, naomba baada ya kufika kijiji cha Nsungu tutaanza kufanya mawasiliano. Kama inapatikana Njombe tutaipata kwa kesho. Kama itakuwa inapatikana tofauti na Njombe, taratibu za manunuzi tutazianza kuanzia siku ya kesho.
Sawa sawa, tuendelee tupate za kutosha, kwa sababu kazi hii ni endelevu. Tuwe na stock ambayo mwisho wa siku tunajua stock yoyote ya vifaa iwe toshelezi, kwa sababu wilaya yetu tunaijua na kazi hii inajulikana vifaa vyake vinavyohitajika. Vifaa viwe kwenye stockpile ili mwisho wa siku wanapoenda site, wanapofanya kazi, basi wasipelee vifaa husika. RM, tunaomba neno la kutoka mkoani kwa niaba ya regional manager wa RUWASA. Tambulishe nafasi yako, wadhifa wako na commitment yetu ya wilaya ya Ludewa kwenye sekta ya maji, wewe kama kiongozi wetu kutoka mkoani.
Kwa majina naitwa Mhandisi Lupiana Ule, nipo hapa kwa niaba ya meneja wa RUWASA mkoa wa Njombe. Labda Mheshimiwa mkuu wa wilaya nikueleze, halmashauri wilaya ya Ludewa kwa ujumla mpaka sasa hivi tuna 74% ya huduma ya maji kwa wilaya nzima. Tuna takribani ya wakazi waishio vijijini 138,000, lakini mpaka sasa tumeweza kuwafikia huduma ya maji wakazi takribani 102 ambao wanafanya asilimia hiyo 74. Pamoja na hayo yote, bado Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi ambayo itatusaidia kukava hiyo asilimia ambayo imepelea, hasa katika vijiji hivi vya mwambao wa ziwa. Kama unavyoona jitihada zinafanyika, na mahali hapa pana mradi huo wa maji ambao unaendelea kutekelezwa. Pamoja na mradi huo kutekelezwa, bado ili kuhakikisha wananchi wa mahali hapa wanapata huduma, tumeamua kuleta kisima hiki kiweze kuchimba maji kutatua tatizo la dharura. Ndivyo tunavyoendelea kufanya katika kuhakikisha tunakava hiyo asilimia iliyobakia takriban asilimia 26.6. Tunaendelea kufanya upimaji wa vijiji vya mwambao wa ziwa ambavyo havijafikiwa na huduma ya maji. Tumeshafanya upimaji na sasa hivi tunaendelea na usanifu na kuandika maandiko kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya yote yanafikiwa na maji. Ndivyo tunavyoendelea mpaka sasa. Hivyo tunaamini kabisa adha ya maji kwa wilaya ya Ludewa, adha hiyo itakwenda kutoweka kupitia fedha za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunamshukuru sana, ameweka jitihada kubwa katika sekta hii, hivyo tunampongeza sana.